Magonjwa ya moyo, kwa mfano kwenye upasuaji wa mifupa na mishipa ya fahamu, lakini pia kuna masuala ya magonjwa ya saratani. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tumesikia kwa balozi wenzetu wako vizuri katika masuala ya matibabu ya mifupa ya uti wa mgongo. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwa kweli tunanufaika sana. Na eneo jingine ambalo tumekubaliana kushirikiana ni katika pia kubadilishana utaalamu, hasa katika matibabu ya kibingwa. Kwa hiyo tutakuwa na ubadilishanaji wa wataalamu. Kuna Watanzania, madaktari wa Tanzania na watoa huduma za afya wataenda Palestine na wa Palestine nao watakuwa wanakuja Tanzania. Lakini pia kuna suala la masuala ya ICT, masuala ya ICT, masuala ya TEHAMA kwa Kiswahili, wenzetu wako vizuri. Na moja ya mihimili mikuu ya utoaji wa huduma za afya sasa hivi pia tunasema ni mfumo mzuri pia wa kutumia TEHAMA ili sasa uweze kujua mgonjwa ameenda katika kituo gani na amepewa huduma gani, lakini pia inasaidia katika uboreshaji wa upatikanaji wa taarifa za wagonjwa badala ya watu kutumia mafaili, mara mafaili yanapotea. Lakini kuna eneo ambalo pia tumelikubaliana tutalifanyia kazi ni katika suala la upatikanaji wa dawa, na tunawakaribisha wenzetu wa Palestine kuja kuwekeza katika uzalishaji wa dawa. Kama mnavyofahamu, asilimia zaidi ya 80 ya dawa zetu tunazitoa nje ya nchi. Kwa hiyo tunamshukuru sana balozi, kupitia kwake tunawashukuru serikali ya Palestine kwa kuamua kwamba wawe na hati ya makubaliano ya muda wa miaka 5 kati ya Tanzania na Palestine katika kuimarisha huduma za afya katika nchi zetu. Kwa hiyo balozi, nakushukuru sana. Nimeona waandishi wa habari wamekuja.